Hatimaye nimeweza kusolve swala la Jennifer. Japo nimejisikia vibaya sana kwa sababu Jennifer ameniona mimi kama limbukeni. Ila nashukuru tu sijaharibu familia ya rafiki yake na mama, maana ingekuwa vibaya sana. Nishamweka sawa Jennifer, kwa hiyo sasa hivi hakuna tena shida. Nitapambana naye hivyo hivyo. Angalau roho yangu itulie sasa. Na mama yangu pia roho yake itatulia pamoja na hiyo rafiki yake. Ilikuwa yani naenda kuwaweka katika sehemu mbaya sana. Mwanangu, habari za shule? Vipi, umefanikiwa kumdanganya huyo binti? Na ameelewa au imekuwaje? Mama, kwa sasa naomba uondoe hofu. Nishasawazisha kila kitu. Nimemweka sawa tayari na amenielewa. Tena cha zaidi ameniona sana mjinga kwa sababu alihisi kwamba nafuatilia kitu ambacho sikijui. Lakini sasa hivi nimeshamuelewesha na nimemtumia ile picha ambayo ya yule mtoto feki. Kwa hiyo ameamini kweli nimekosea. Kwa hiyo ameishia tu kunilaumu na amegundua kwamba ni kweli hawa watu ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo wewe na rafiki yako mama msiwe na shaka kabisa. Nishajiondoa kwenye matatizo, nimeshawaondoa kabisa. Ila mimi tu ndio nimeonekana limbukeni kwamba nilikuwa nafuatilia kitu ambacho sikijui. Lakini mimi kwa upande wangu nilikuwa namaanisha mama. Ila msijali tena sasa hivi mama, kila kitu kiko sawa sasa. Afadhali umemalizana na hili tatizo. Nashukuru sana mwanangu kwa kuwa umefanya hivyo. Acha tu wakuone kama limbukeni, lakini kwamba unachojua umefanya kwamba ni kitu sahihi. Sasa hivi rafiki yangu Kidawa atakuwa kwenye wakati mzuri sasa. Itabidi nimjulishe kesho asubuhi nitakapoenda kazini. Ashushe pumzi kidogo, maana alishaanza kuchanganyikiwa yule dada. Sasa rafiki yangu Kidawa, acha nikwambie. Sasa hivi shusha pumzi kabisa, achana na stress ulizokuwa nazo jana. Tumeshafanikiwa kulizuia lile jambo lisivurugike. Yaani tumesha solve tatizo kwa ujumla yani. Kwa hiyo naomba tu uso wako uwe na furaha muda wote, maana jana ulihuzunika sana. Kila kitu kiko sawa sasa. We, unayosema ni kweli? Kwa hiyo mwanao amefanikiwa kumdanganya yule binti na kumhakikishia kwamba alikuwa amemfananisha na mtu ambaye sio. Wow, nina furaha sana kusikia hivyo. Moyo wangu umepata amani sasa. Jana usiku sikulala kabisa, nilikuwa tunawaza na mawazo ambayo hayaishi. Nikasema sijui nimshirikishe Baba Derrick, ila nikajipa tena moyo nikasema hapana, mpaka nijue mwisho wake ndo nitamjulisha. Afadhali sana kama hili jambo limeisha. Nilikuwa kwenye wakati mgumu sana yani, acha tu. Asante sana rafiki yangu kwa kuwa mwanao amekuwa mwelewa. Kidawa, usijali rafiki yangu. Tumelifanikisha hili sote wawili, sio mimi peke yangu. Tumepeana idea na imefanya kazi. Kwa hiyo kuwa na amani kabisa kuanzia sasa hivi. Mama Damian, usijali kabisa, mimi nishakuelewa. Maana hata na wewe jana ulikuwa pia una wasiwasi. Kwa hiyo na wewe uwe na amani pia. Ila jamani, mwanao na yeye hivi alikuwa anawaza nini? Au ndio mihemko hiyo inamsumbua ya chuo? Jamani, hawa watoto wetu ni shida kwa kweli. Yaani acha tu shoga yangu, naelewa basi. Yaani hawa watoto wa kiume wana mengi sana tusiyoyajua, basi tu. Tuachane nayo. Baba Derrick, nimemkumbuka sana Jennifer. Yaani nimemmisi kwa kweli. Mimi natamani niende nikamtembelee chuoni kwao, maana likizo yao bado ya kufunga haijafika. Wewe unaonaje? Wewe hujammisi, utamani kwenda kumuona? Mimi namisi mwanangu kila siku, lakini si unajua yuko masomoni. Mimi sipendi kwenda kumtembelea mara kwa mara. Nikishaongea naye kwenye simu najisikia tu amani. Ila kama wewe unaona unatamani kwenda, mpigie tu usiku akwambie ni siku gani hayuko bize sana huko shuleni kwake, uweze kwenda kumuona. Labda unaweza kwenda na Derrick, mimi sitakuwa na nyie, sawa? Jamani Baba Jeni, ina maana hutaki kwenda kumuona mwanao? Sio vizuri. Mimi najua nikifika ataanza kuniuliza, baba yuko wapi? Mbona hujaja na baba? Sijui nini nini. Mimi nitakuwa sina majibu. Shauri zako, utampigia mwenyewe simu umwambie kwa nini hujaenda. Mimi ngoja tu nitamwandaa Derrick, tutaenda wote. Kama wewe umesema upo tayari. Mimi sioni shida yoyote bwana. Nyie nendeni tu wawili, mtanipelekea salamu zangu. Mimi nitaongea naye tu kwenye simu, usiwe na shida. Yaani mwenzio huwa anakasirika sana pale ambapo tukiwa hatuna mitihani, yaani siku naona hazisogei kabisa. Mimi naona kama mwaka unakuwa mrefu vile.
Ila zikitangazwa testi, siku zinakimbia kama hazina akili nzuri. Yaani mimi sipendi. Mimi natamani siku ziende haraka bwana, tuwahi kwenda nyumbani likizo. Ah. Yaani kiusema kweli hata mimi mwenzio nimemisi sana nyumbani. Yaani nimewamisi wazazi wangu, mdogo wangu, yaani nimemisi maisha ya chumbani kwangu. Da. Sema ndio hivyo tena, yaani muda bado wa kufunga chuo shoga yangu. Bado miezi kama miwili, yani kazi tunayo. Ila unajua nyumbani kwenu wewe ukiamua kwenda hata sio mbali. Unaweza kwenda hata na kurudi weekend. Si ungechagua tu siku moja ukaenda, maana unavyosema umewamisi na hivi unavyodeka kwa wazazi wako, mimi sina kujua bwana. Ungeenda tu au upendi kurudi nyumbani? We, hebu acha hizo habari. Mimi sideki bwana wewe. Yaani kudeka nimeacha siku nyingi. Tangia nikiwa sekondari. Sasa hivi mwenzio mtu mzima niko chuo sasa hivi namdekea nani? Wala hata sideki. Sasa unasema kwangu karibu, kwani wewe kwako kuna umbali gani? Magari mawili tu unaenda weekend unarudi kesho yake. Ungeenda tu au unaogopea nini na wewe? Pia mimi sipendi tu kwendaenda sasa hivi, wataniona kama bado nadeka bure, mimi sitaki. Mpaka likizo ifike. Yaani mimi mwenyewe ndio hicho hicho sitaki kwendaenda nyumbani kabla ya likizo. Wataniona labda sija concentrate kwenye masomo yangu, wataanza kunisema sema, kuniambia na nadeka kuja nyumbani. Ndio maana hata siendi. Nasubiri tu likizo. Tajikaza tu hapa hapa mwenzangu. Usiendeende nyumbani bwana, sio poa wala nini. Unasikia, yaani unajua ukishakaa muda mrefu unakuwa umewamisi sana, basi ukienda na wenyewe wamekumisi inakuwa furaha. Sio kila siku unaenda, ukirudi likizo unaonekana tu wa kawaida. Wai, hata haipendezi. Sasa hapo umeongea neno shoga yangu. Yaani nakuunga mkono kabisa. Yaani natamani safarini nikirudi nyumbani, yaani wawe wamenimisi, yaani kila mtu ana hamu ya kuniona. Lakini ukienda mara kwa mara kweli unakuwa tu wa kawaida. Yaani natamani niende kuwaona wazazi wangu kwamba nimewamisi muda mrefu, mdogo wangu, mama, baba. Yaani nimewamisi kwa kweli. Lakini sitaki kwenda kabisa mara kwa mara. Kuja tu miezi miwili tuvumilie ishe tuende. Yaani najua mamangu atakuwa ameniandaa vitu vingi, yaani likizo unajua mamangu ananipelekaga sehemu mbalimbali. Tunaendaga nakwambia tunasafiri, vacation nini, na baba naye nadhani atachukua likizo tunaenda kutembea sijui wapi huko pamoja na mdogo wetu. Yaani natamani kweli siku ziishe haraka tu tuende. Mimi naelewa yote hayo lazima wakufanyie wewe tena. Mtoto pekee wa kike. Lazima wakufanyie yote hayo, mtaenda sijui kutembelea sijui ndo mbuga za wanyama, sijui ndo wapi wenyewe mtaenda. Nyie si wakishua bwana. Mwenzangu na mie nikirudi. Ndio kila mtu atakuwa amenimisi, lakini hamna cha kwenda wapi wala wapi, mnapanga safari wenyewe, mtaishia kwenda bichi, mtaishia sijui kwenda wapi, lakini sijui kusafiri. Hamna hiyo.